Mbele ni kwamba shughuli ya ukaguzi wa chembe chembe za msimbojeni wa DNA zinatarajiwa kuanza hii leo ili kutambua miili ya wanafunzi walioaga dunia katika mkasa wa moto shuleni Hillside Endarasha, kaunti ya Nyeri. Watoto 21 walipoteza maisha yao katika mkasa huo, huku kufikia sasa hatma ya wanafunzi 17 ikiwa bado haijulikani. Hivi sasa naungana naye na mwenzangu Kamau Mwangi ambaye yuko katika hospitali ya Naormoru Level 4 kwa maelezo zaidi. Tufahamishe mwanzo kabisa idadi ya wale wazazi ambao wamefika hapo na kama utaratibu huo ushaanza au bado.
Asante Rashid, na kama ulivyotaja pale, tuko katika hospitali ya Level 4 ya Naromoru hapa katika kaunti ya Nyeri, na ni hospitali ambayo itakuwa ni ambayo inaongoza shughuli hii yote ya kuzileta zile chembe chembe za DNA pamoja kutoka kwa wazazi ili kubaini kama wale watoto 19 ambao waliletwa hapa kama tayari wamefariki, ni kati ya wale watoto ambao wanatafutwa. Na kufikia sasa wazazi ambao ni wengi mno wamefurika hapa katika hospitali hii, ikiwa tu ni ile hali ya kuja kutafuta majibu, na wengi watamkumbuka Irene Wambui ambaye tulimfanyia tulimwangazia siku moja ambayo imepita. Nataka nizungumze naye kwa sababu amefika hapa. Irene, jongea katika runinga ya Citizen, tuambie siku ya leo mnatumainia nini kama wazazi, kati ya wazazi ambao hawajaweza kupata wana wao?
Tunatarajia tupate mtoto wetu leo, manake ni siku ya 4 sasa hatujapata mtoto wetu, na natumaini tuko bado na hope.
Na pengine unaweza tu kutuambia hali imekuwaje hizo siku ambazo tuliweza kukuona pale katika eneo hilo wakati wa kujaribu kuwatafuta watoto wenu, hali imekuwaje ndani ya siku hizo nne?
Siku zenye uzito mgumu sana, siku za machozi, siku ngumu kabisa, ngumu kwa maana kama hujaona mtoto kwa siku 4 na unapewa hope mtoto yuko na umuoni, ni uchungu. Ukiwa mzazi ni uchungu, huwezi kula, hata kuoga kwenyewe huwezi, nakwambia hakuna kitu yoyote unaweza fanya. Ni ile tu tunajipe tu nguvu.
Na Wambui, wale ambao wako hapa watoto 19 ni wale ambao tayari washafariki. Chembe chembe za DNA zikichukuliwa na iweze kuwa confirmed kwamba mtoto wenu ni mmoja kati ya wale ambao wamefika hapa, je, pengine mtatosheka ama mna imani bado mtoto wenu ako kati ya wale 17 ambao bado hawajapatikana?
Mi najua ule Mungu mwenye huwa naomba na Mungu mwenye nimeamini, sidhani mtoto wetu ako hapo. Lakini kitu naweza tu sema moja, kama itakuwa ni mapenzi ya Bwana mtoto wetu akuwe ako hapo, nitafanya nini? Nitaambia Mungu tu ni mapenzi yako Mwenyezi Mungu, kwa maana yote ikitendeka Mungu tu alikuwa tu anajua. Sidhani Mungu alikuwa ajui. Sasa mimi nitanyamaza tu, niambie Mungu tu ni sawa.
Na swali la mwisho, mmekuja, chembe chembe za DNA zitachukuliwa, pengine mngetaka ule muda ambao unachukuliwa ili kuhakikisha kwamba mtu amejua kama mtoto wake yuko hapa uwe ni mfupi, ama mnatakaje nyinyi kama wazazi?
Kama mzazi mi naweza omba iwe mfupi, manake the more inakuwa refu, the more pain inaendelea ikizidi. Juu hatujui itatokea aje bado. So mi naweza omba kwa government waangalie maumivu yetu yenye tuko nayo na watuonee huruma kama wazazi, wajue tuko na uchungu. Waiharakishe. Hata hivyo walikuwa wanasema ati mambo na wiki 3. Mi pangu naonelea hata isifikishe hata wiki. At least tuweze hata sisi kuheal because tuko kwa in so much painful yenye hata siwezi elezea dakika hii. Ni ile tu naambia Mungu tu atupe uvumilivu.
Okay, asante Irene, nitawaachilia mweze kufika katika eneo lile la mkasa na pale ambapo kuna makafani ambapo watoto ambao wamehifadhiwa. Na kwa sasa tumeweza kuelezwa kwamba yule ambaye ni mkurugenzi anayeongoza shughuli hii kutoka idara ya DCI Martin Nyuguto atakuwa anatoa taarifa dakika chache ambazo zinajiri, na tutakuwa tunafika katika eneo hilo. Lakini kabla ya hilo, eneo hili la hospitali ambalo liko hapa na ambalo mpiga picha Gitonga ataweza kutuonyesha ni eneo ambalo limewekwa kama ni eneo la maegesho ya familia ambazo zitakuwa zinafika hapa kujaribu tu kuleta zile sampuli zao ili chembe chembe zao za DNA ziweze kuchukuliwa. Msalaba Mwekundu wale ambao wanahudumu pale katika ile idara pia wameweza kuweka kambi yao hapa ambayo ni ya kuwapa tu counseling wale ambao ni wazazi, kwa sababu dakika chache zilizopita tuliweza kujulishwa kwamba mzazi yeyote ambaye anafika hapa kwanza atafanyiwa ile counseling kabla ya kupelekwa katika mahali yalipo yale makafani ya kuwaweka wale watoto. Kwa hivyo ni ndio taswira hapa kufikia sasa, familia zaidi zinaendelea kufika na tutakuwa tuko tayari tu kumjulisha mtazamaji wa runinga ya Citizen yatakayokuwa yanajiri hapa katika hospitali hii ya Naromoru Level 4. Niwakumbushe kwamba juhudi hizi zinaongozwa na maafisa kutoka idara ya uchunguzi ni DCI pamoja na afisi ya mkaguzi wa waliofariki mkuu Johansen Oduor, ama daktari wa upasuaji wa maiti Daktari Johansen Oduor ambaye yuko hapa pia kwa sasa kufanikisha ile shughuli yote. Lakini tulipokea taarifa ambazo hatujaweza kuzidhibitisha tu kwamba kati ya wale watoto 17 ambao walikuwa wanasemekana wamepotea, kwa zile sources zetu tumeweza kuelezwa kwamba kuna wale tu ambao wanakosa sasa ama wale ambao hawajulikani ni wakina nani sasa, ni wale tu 19 ambao wako katika hospitali hii. Kwa hivyo ni taarifa ambayo tutaweza kuizingatia tujue ukweli wake, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Rashid, kama una swali.
Na bila shaka kuna swali moja ambalo labda pengine kwa tutaweza kujua kwamba itatumia muda gani, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanataka kupata utaratibu hususan katika mitandao ya kijamii kuhusiana na wale wazazi ambao watafahamu. Umemsikia mama amesema kwamba wamechoka kusubiri. Na kumbuka kwamba idadi ya wanaosubiriwa kujulikana walipo ni 17. Je, ni muda gani ambao utakuwa unatumika kuhakikisha kwamba hawa wote watakuwa wameweza kupata matokeo ambayo labda yatakuwa ameridhisha baada ya siku hii ya leo?
Na Rashid, ndilo swali ambalo tunatarajia kwamba Nyuguto Martin ambaye anaiongoza idara ya DCI ataweza kulijibu kwa taarifa ambayo anaelekea kutoa kufikia sasa, kwa sababu jana alipokuwa anazungumza yule kaimu kamishna wa eneo la kati Bwana Pius Murugu aliweza kutaja kwamba hili ni zoezi ambalo litachukua muda na hakupatiana zile timelines kwamba mzazi ama wazazi ambao chembe chembe zao za DNA zitachukuliwa watangoja muda gani. Kwa hivyo ni swali ambalo tunatarajia tu litaweza kujibiwa na wale ambao wanaongoza shughuli hii katika taarifa ambayo inatolewa dakika chache zijazo. Rashid.
Shukran sana, shukran sana. Bila shaka atakuwa tunakuja kwako tu sana pindi atakapofika na pindi shughuli itakapoanza na lolote litakalojiri. Naomba kama utufahamishe kwa haraka, manake ni shughuli moja ambayo ni ya kusikitisha na ya kuhuzunisha. Hujua hatma ya mtoto wako na bado kufikia sasa haujaona mwanga katika swala hilo. Na mbali na yao ni kwamba familia ya mwanafunzi wa gredi ya 7 katika shule ya